أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wa kitaifa kuanzia mwenyekiti wetu, katibu, naibu mwenyekiti, shekhe wetu wa mkoa, mwenyekiti wetu na katibu na uongozi wote kwa ujumla na mashekhe wote na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, wala tansawu al-fadla bainakum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kuwapeni pole nyote, lakini mwenyekiti wetu hususan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa yeye ni mshirika wake katika maisha, lakini na kuondokewa nyinyi na mwenzenu katika jamii yenu. Kwa kweli ni jambo lilitupa huzuni kubwa, hususan tuliposhindwa kama makao makuu kuhudhuria msiba wa mama yetu. Nakumbuka mwenyekiti miaka zaidi ya miwili iliyopita au mitatu iliyopita kama atakumbuka, alinikabidhi ofisini kwangu wasia wa marehemu namna alivyohusia kuzikwa. Sasa tuliposhindwa kuhudhuria maziko yake, kwa kweli niliathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tunampa pole yeye kwanza, lakini nyinyi wote kwa kuondokewa ni mwenzenu. Lakini ukaaji wenu huu wa leo na vitendo hivi ambavyo mmevifanya leo vinakwenda sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaposema, wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila mnazotendeana kati yenu. Nyinyi mnapoishi kama community, mnapoishi kama jamii, huwa mnafanyiana mambo mazuri, mnakaa vizuri, mnakaa kwa pamoja. Basi mtu asije akasahau fadhila zile. Ha? Man ata ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu fad'u la. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yoyote ambaye anakutendea wema, anakufanyia jambo zuri, basi mlipe. Kama huna cha kumlipa, basi muombee Mungu. Sasa mkusanyiko huu ni ishara ya kwamba mnakumbuka fadhila, kwamba mlikuwa na mwenzenu na mna mwenzenu ameondokewa, hamna cha kumfanyia, fad'u la, basi mmeona mkusanyike mmuombee Mungu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Sasa Mungu amehusia kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa nini? Kwa sababu kuwatendea wema wazazi wawili baada ya kuondoka duniani na walipokuwa duniani ni yale yale maneno ya Mungu, wala tansawul fadla bainakum, ni yale yale, msije mkasahau fadhila zilizokuwa kati yenu.
Bilal ibn Rabah katika kuonyesha fadhila baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani, na yeye akaapa ya kwamba hatomuadhinia mwingine yoyote tena baada ya Mtume. Akahama Madina akaenda kuanzisha makazi mapya Sham. Wakati yuko Sham, siku moja usingizini akamuona Mtume Muhammad. Mtume anamwambia, ya Bilal, ma hadhihi aljafwa ama ana laka an tazurana? Bilali, mbona una roho mbaya? Siku zote umekaa huku, basi umeshindwa hata kuja siku moja kutuzuru. Allahu akbar. Bilali akaamka usingizini analia, Mtume amemjia anamlaumu. Bilali akapanda farasi wake asubuhi akaelekea Madina kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kisa cha Bilali ni ishara ya kwamba watu wanapokaa pamoja basi wakumbukane ihsani walizofanyiana. Mtu tuliokuwa naye katika jamii yetu baada ya kutuondoka kwetu, baada ya kuwa hayuko na sisi, basi kile kitendo cha kwamba alikuwa ni mwenzetu, kile ni kitendo, ni jambo la kumwenzi. Wala tansau lfadla bainakum, msije mkasahau fadhila zilizokuwa kati yenu. Kwa hivyo kitendo hiki ni kitendo kizuri, na hichi tulichokifanya, tumesoma Quran, ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ambapo thawabu hizi zote zinamfikia mwenzetu ambaye tumekusanyika leo kumwenzi. Lakini hapa tumeleta tahalilat. Tahalili hizi la ilaha illa Allah zina malipo makubwa, zina thawabu kubwa. Na moja ya thawabu zake anapofanyiwa mtu tahalili, moja ya thawabu zake, kama kaburini anaadhibiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpunguzia adhabu. Leo hili tumelifanya katika kikao hiki, ni jambo kubwa. Wala tansau lfadla bainakum. Lakini kwenye kikao hiki tumefanyaje? Tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na nyote mnajua fadhila za kumswalia Mtume Muhammad. Thawabu hizi zote tumempelekea mama yetu aliyetangulia mbele za haki. Lakini pia tumewataja watu wakubwa kwenye kikao hiki, tumewataja maasumin, ambapo wao kuwataja ni dhikiri tunalipwa. Haya yote tumempelekea mama yetu aliyetangulia mbele za haki. Kwa hivyo tusihadaike na yale maneno ya wale wanaosema kwamba ukashakufa ndio umeshamalizika. Hatuna tena habari ya 40, hatuna habari ya 3, hatuna habari ya kumkumbuka. Ni upeo mchache wa kutambua maandiko na kuutambua Uislamu na kutambua dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Baada ya kuyasema haya ambapo ni machache lakini ni makubwa, na siku zote maneno machache ndiyo yaliyokuwa mazuri. Khairul kalami ma qalla wa dal, maneno mazuri ni yale ambayo ni machache, lakini tunapoondoka tuna jambo moja ambalo tumelikamata, uzito na umuhimu wa mambo haya.
نبينا